Asante Sofia Mwakio, naona ulikuwa uko tayari kupiga deki hapo. Na bado tukisalia katika swala la kazi, ni kwamba kuna aina ya kazi ambazo kwa muda mrefu zimesemekana kuwa kazi za kufanywa na wanaume. Hii ni kutokana na kiwango cha nguvu kinachohitajika kufanya kazi hizo. Aisha Mwajumla amekumbana na Teresia Okoba katika sehemu yake ya kufanya kazi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Alama hii ya barabarani inayoashiria punguza mwendo wanaume kazini, ambayo huwekwa barabarani ikiwa kuna ukarabati, huenda ikapoteza maana, kwani kazi hiyo sasa haifanywi na wanaume pekee. Teresia Okoba, mwanamke anayefanya kazi hiyo ya ujenzi wa sehemu za wapita njia pembezoni mwa barabara, ni mmoja wa wanawake wengi wanaofanya kazi kama hizi ili kujipatia riziki. Teresia ananieleza kilichompa changamoto hadi kufanya kazi hii.
Ilifika mahali nikaona ya kwamba katika nyumba yetu mzee ndiye anafanya kazi, lakini hatui sawa kwa ile mshahara wake ni kidogo. Nikaamua ya kwamba nitoke nikatafute kibarua. Nilipokuja hapa katika hii kampuni ya Hasil, nikaulizia kazi, wakanikubalia, wakanipa kazi na nikaanza kufanya kazi. Naona wengi wanasema ya kwamba ni kazi ya wanaume, ni ngumu kwao. Lakini mimi nikasema, mbona iwe ngumu na ili hali mwanaume ana mikono kama mimi? Maana kama ni shepe nitairusha jinsi mwanaume anarusha. Kama ni sururu pia nitatumia jinsi mwanaume yeye pia anatumia. Kama ni jiwe kubeba najitahidi lazima niibebe. Kama ni kukoroga simiti na kokoto, hiyo pia naona naweza.
Kazi hii haijamzuia Teresia kutekeleza majukumu yake kama mke wa mtu na mama wa watoto wanne.
Hizo shughuli zote ziko kwangu mimi. Wakati niliamua na kuja kutafuta kazi, nilijua mzee yeye hana shughuli nyingi, yeye ni kuamka na kuondoka. Mimi kama mama ninahakikisha ya kwamba nimeamka asubuhi, nimeandalia watoto wangu chakula, nimewaandaa vizuri, wameenda shuleni. Nikishatoka nyumbani nafunga mlango, nikija kazini narudi nyumbani nikijua kwamba watoto inafaa wale, inafaa wanywe, inafaa waoge, nifuafulie manguo zao, maji nitateka.
Licha ya kuwa mchovu anapotoka kazini, Teresia anajibidiisha kuilinda ndoa yake ili kufanya kazi kwake kusiwe chanzo cha kuivunja.
Kuna wengi huwa wanasema ya kwamba ikiwa wewe unafanya kazi ngumu, ikifika nyumbani je, mzee naye utamwezesha vipi? Lakini kwangu natimiza kila kitu, kwa maana ni jukumu langu. Kwa sababu nikiwacha hivyo niseme kazi imekuwa muhimu kuliko mzee, itafika mahali mzee naye ataenda nje.
Kwa upande wake, msimamizi wa wafanyikazi hao anaunga mkono msemo kwamba anachoweza kufanya mwanamume, mwanamke anaweza kufanya vyema zaidi.
Maanake yule mwanaume ambaye tunafanya kazi naye pale anakuwa yani hataki kushindwa na mwanamke, naye mwanamke anatia bidii kweli kupata kwamba kuna ile ari yani ama atia ile effort ya kufikia mwanaume. Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba what a man can do, a woman can do better.
Bila shaka ni kazi inayohitaji umahiri wa hali ya juu na kwa muda mrefu imeaminika kuwa ni kazi ya kufanywa na wanaume pekee. Ila kufikia sasa wanawake nao wamejitia kilingoni. Aisha Mwajumla, Pwani TV.